Your neighbor, say neighbor,
Geukia jirani yako mwambie jirani,
I know you came for angels,
najua umekuja kwa ajili ya malaika,
but you see, you will not encounter any angel
lakini hautokutana na malaika yoyote
if you do not exalt the creator of angels.
kama haumtukuzi aliyeumba malaika.
That is the secret to opening an angelic realm.
Hiyo ndio siri ya kufungua ulimwengu wa kimalaika.
Prophet, I want to encounter angels. You want to be angelic?
Unataka kuwa kimalaika?
He is exalted above angels.
Ameinuliwa juu zaidi kuliko malaika.
Actually, you, as a child of God, you are exalted above angels.
Kimsingi wewe kama mwana wa Mungu umeinuliwa juu kuliko malaika.
So literally, angels you should be encountering and seeing.
Kwa kimsingi malaika unapaswa kukutana nao na kuwaona.
But many of you have taken angels as higher spirits than us.
Lakini wengi wenu mmewachukulia malaika kama vile ni roho za hali ya juu kuliko sisi.
It's funny, inachekesha na inafurahisha sana.
Ni ajabu. It is really funny and it is exciting so much.
It is easy for somebody here to say, Mungu ameongea na mimi.
Ni rahisi kwa mtu kusema hapa that God has spoken to me.
But it's very difficult for you to believe that an angel spoke to you.
Lakini ni ngumu sana kwako wewe akuamini kwamba malaika ameongea na wewe.
It always disturbs me.
Huwa inanisumbua.
How can God, who is beyond you, speak to you and yet you cannot hear an angel that is below you?
Mungu anaweza vipi ambaye ni yuko juu zaidi kuliko anaongea na wewe na bado huwezi kumsikia malaika ambaye yuko chini yako?
No, no, turn to your neighbor. Say, neighbor, sijui umeanza kumuelewa prophet.
Geukia jirani yako mwambie jirani, have you begun to understand the prophet?
We are very bold.
Tuna ujasiri mwingi sana.
Oh, ujasiri ni mwingi sana.
The boldness is too much.
Sana sana tukiwa tunaongea juu ya mtu tunasema Mungu amenifunulia.
Especially when we are speaking to somebody that the Lord has revealed unto me, that the Lord has spoken to me.
Mungu ameniambia. Nimemsikia Mungu.
I heard God.
It disturbs me kidogo because
Inanisumbua sana kwa sababu malaika
angels, they are even lower.
wako chini sana, na bado
But yet, a Christian hearing an angel or seeing an angel,
Mkristo kumsikia malaika ama kumwona malaika
it's more difficult than encountering God, which is not true.
ni vigumu zaidi kuliko kukutana na Mungu, ambayo sio kweli,
Because before Jesus
kwa sababu kabla ya Yesu
leaving, kuondoka, angels appeared in form of men.
kuishi, kuondoka, malaika walitokea katika mwonekano wa wanadamu.
When Jesus was about to ascend,
Wakati Yesu alipokuwa anakaribia kupaa juu, Biblia inasema watu wawili walitokea.
the Bible says two men appeared. Vijana wawili.
Two young men appeared.
They had no wings.
Walikuwa hawana mbawa
They had no glory.
wala walikuwa hawana utukufu.
They were two young men.
Walikuwa ni vijana wawili,
And they were also looking up.
nao walikuwa wanatazama juu
Yes, when Jesus was being exalted.
wakati Yesu anainuliwa,
Alipokuwa anaelekea mbinguni, and they said, ye men of Galilee,
na wakasema, ninyi wanaume wa Galilaya,
why are you surprised?
kwa nini mnashangazwa?
Don't you know that this same manner that he is being elevated
Je, hamjui namna hii ambayo anainuliwa
is the same manner that Jesus will come back?
ni namna ile ile ambayo Yesu atarudi?
Now, this is the revelation. Turn to your neighbor, say, neighbor, this one is the revelation.
Sasa huu ndio ufunuo.
These disciples, they were not focused on angels.
Hawa wanafunzi walikuwa hawajaweka umakini wao kwa malaika.
Their eyes were focusing on Jesus.
Macho yao yalikuwa yanamtazama Yesu.
Angels, you're not here, appeared to men that their eyes were steadfast on the Lord.
Malaika, haujanisikia, walitokea, waliwatokea watu ambao macho yao yalikuwa yamekaziwa kumtazama Yesu.
Their eyes, at that moment, the disciples could not be distracted
Macho yao kwa wakati ule, wale wanafunzi hawakuweza kuwa distracted,
because they knew this is the last time perhaps we are seeing Jesus in flesh.
kwa sababu walijua pengine hii ndio mara ya mwisho tunamwona Yesu katika mwili wa nyama.
So macho yao waliyakaza kumtazama akiwa anaenda mbinguni, anapaa mbinguni.
So they beheld their eyes unto the Lord as he was ascending to heaven.
And angels appeared.
Na malaika wakatokea.
You see, the secret of angelic manifestations,
Unaona udhihirisho wa siri ya udhihirisho wa malaika
it's when you are focused more on Jesus,
ni pale ambapo umeweka umakini wako zaidi juu ya Yesu.
your focus is so straight on him.
Umakini wako uko moja kwa moja kwake.
Mary and Joseph, they were taking care of baby Jesus.
Mariam Na Yusufu walikuwa wanamtunza mtoto Yesu.
Their hearts, their eyes were on baby Jesus.
Mioyo yao, macho yao yalikuwa juu ya mtoto Yesu.
Evening, morning, lunchtime, every time.
Asubuhi, jioni, wakati wa mchana, kila wakati.
And the Bible says the angel of the Lord appeared unto Joseph in a dream.
Na Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto
And they said, take the child away from this place
na kumwambia, muondoe mtoto kutoka mahali hapa
and take the child to Egypt
na umpeleke huyu mtoto Misri
until the right time comes for you to return.
hata pale wakati sahihi utakapofika ninyi kurudi.
Joseph was not praying about angels.
Yusufu alikuwa haombi juu ya malaika.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
The man did not even know about angels.
yule mtu hakujua hata kuhusu malaika,
But his focus was to make sure that Jesus is comfortable.
lakini umakini wake ulikuwa ni kuhakikisha kwamba Yesu yuko comfortable.
Hauwezi ukapiga makofi because you thought kuna siri fulani mbali na Yesu. Can you put that scripture online, please? The book of Daniel, chapter number 10, verse 17 to 23. Read for me, please, quickly.
Danieli sura ya 9 mlango wa 17 mpaka 23. Basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake,
Now, O God, hear the prayers and the petition of your servant.
ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Yes. Yes.
E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana.
Mstari wa ngapi?
Wa 19. E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba,
Now listen to that. While I was speaking, confessing and praying my sins and the sin of my people Israel, and making my requests to the Lord my God for his holy hill.
basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
While I was still in prayer, verse 21, Gabriel, the man I had seen in the early vision, came to me in swift light about the time of the evening. Read for me, read for me kwa Kiswahili.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule
Mtu yule ambaye nilifanyaje?
Gabrieli
Soma, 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 soma.
niliyemwona katika njozi hapo mwanzo, njozi.
Niliyomuona katika nini? Hapo what? So the first level ambao malaika alimtokea huyu mtu ilikuwa katika nini? Anamkumbuka.
He remembers, he remember even the name.
Anakumbuka na jina. In a dream, I saw this man.
Kwenye njozi nalimuona huyu mtu.
Daniel never said, I saw an angel.
Danieli hakusema niliona malaika.
The angel is still training Daniel.
Malaika bado anamtrain Danieli,
What is training in Swahili?
anamfunza
Anamfunza Daniel about the angelic.
juu ya mtembeo malaika.
They began by the first meeting between these two. Turn to your neighbor, say neighbor, umeanza kusinzia mapema hivi? The first encounter,
Kukutana kiungu kwa mara ya kwanza, for the first time, ilikuwa katika ndoto.
kwa mara ya kwanza, it was in a dream. Prophet, why was it in a dream?
Nabii, kwa nini ilikuwa katika ndoto?
Because that is the only moment Daniel was focused.
Kwa sababu huo ndio wakati pekee Danieli alikuwa makini.
He was in a steady situation where there was no distraction.
Alikuwa kwenye wakati ambapo hakuna distraction.
Sijui kama nimeanza kueleweka.
Yes, papa.
So anakwambia nilimuona yule mtu nani?
Gabriel, njozi.
Gabriel katika nini? Njozi.
Meaning a night of, a vision of the night.
Hapo kwanza. Inamaanisha maono ya usiku.
Na anasema, ana confess kwamba huyu mtu mimi sijawahi kumkutana naye physically.
And he's saying, and he confesses that I never met this one physically.
My first encounter with this guy, ambapo nikaiangalia sura yake, nikaangalia muonekano wake, na akanitajia jina lake, ili tuwe na ule introduction.
Encounter yangu ya kwanza na mtu, of which I looked at his face, I looked at his appearance, and he gave me his name. Ili tuwe na utambulisho.
You see, introduction is key,
Unaona, utambulisho ni msingi sana.
because once you miss introduction,
Maana ukikosa tu ule utambulisho,
you will mix Gabriel with any other thing out there.
utamchanganya Gabriel na kitu chochote huko nje.
So now, the second encounter
Kwa hiyo kukutana kiungu kwa mara ya pili, anakutana naye
is meeting him in a place of secret prayers.
katika mahali pake pa maombi ya sirini.
Sio kwenye sinagogi,
Not in the synagogue, not in the temple of the Lord,
sio kwenye hekalu la Mungu. Mgeuke jirani yako mwambie sio angels of God.
sio angels of God.
No, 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 no. He's meeting him in his prayer closet.
Anakutana naye katika chumba chake cha maombi.
The second what? Encounter. Gabriel anatokea live. For those that don't believe angels can appear to men physically,
Kwa wale ambao hawaamini kwamba malaika wanaweza kuwatokea watu katika namna ya mwili wa kuonekana, unaona hapo.
you are seeing it there. Nisomee tena mstari wa 21.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Aha. Akinigusa,
Panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
tuendelee.
Mstari wa 22. Akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa.
Aha. Nimefanyaje?
Nimetokea sasa.
Minister of God, that is too deep now. Rudia tena.
Akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa
Aha. Aha. Tuendelee.
ili nikupe akili upate
Maana ya kutokea ni nini, wana wa Mungu?
to appear.
I have what?
Appeared.
What have I done?
I have appeared.
Why now?
Kwa nini sasa hivi?
That is the question we should start asking.
Hilo ndio swali unatakiwa kujiuliza.
Why not before? Why now?
Kwa nini sio kabla? Kwa nini sasa hivi?
Why now you have appeared?
Kwa nini umetokea sasa hivi?
Sasa so anasema?
Akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Aha. Nikupe kitu gani?
Akili.
Angels don't give you power.
Malaika hawakupi nguvu.
They want you, they are looking for people that have the power.
Wanatafuta watu ambao wana nguvu.
Okay, Prophet David, you have power to deliver somebody.
Prophet David, una nguvu ya kukomboa mtu.
But Prophet David, you don't understand the dimensions of deliverance.
Lakini Prophet David hauelewi viwango vya deliverance.
There is a person here.
Kuna mtu hapa,
For them to be delivered, I need to teach you about breaking covenants.
ili wao wakombolewe, nahitaji kufundisha jinsi ya kuvunja maagano.
You have power.
Nguvu unayo.
Power without knowledge, it is a waste of power.
Nguvu bila maarifa ni kupoteza nguvu.
So why do people move with angels?
So kwa nini watu wanatembea na malaika?
I don't know anyone that is moving with angels and they don't have money.
Simjui yoyote ambaye anatembea na malaika na hawana pesa. Mimi simjui, sije kutana, maana watakufundisha.
I have never met, because they will teach you. You are not hearing me.
Haujanisikia?
I wish I had 3 millionaires tonight. They will teach you where to invest your money.
Watakufundisha wapi pa kuwekeza pesa yako,
Who is the right person to call?
ni nani mtu sahihi wa kumpigia simu.
You see, tonight you are not only here for angels that can make us prophesy. There are some of us that want angels of prosperity here.
Kuna baadhi yetu tunataka malaika wa mafanikio hapa.
There are some of us, we are looking for certain knowledge.
Kuna baadhi yetu tunatafuta maarifa fulani. Oh yes. Aha, bring it on daddy.
The angel is, sit down 1 minute. The angel is coming down and telling you, I can teach you, I can give you knowledge on how to run a ministry.
Malaika anashuka anakuambia naweza nikakupa maarifa na ujuzi wa kuendesha huduma.
You have power, you are anointed, but you don't know how you can run an organization that is full of people with different characters.
Una nguvu, una mafuta, ila haujui jinsi gani unaweza kuendesha taasisi ambayo imejaa na watu wenye tabia nyingi.
I, Raphael, I can explain.
Mimi Rafael naweza kukuelezea.
So now you have the angel is confessing to a man.
Kwa malaika anakiri kwa mwanadamu.
I have come to give, you have been praying, eh?
Umekuwa ukiomba, sio?
Daniel was praying, right?
Oh, yes.
Praying for himself and his people.
Alikuwa anajiombea mwenyewe na watu wake.
The angel says, I have appeared
Malaika akasema nimetokea
so that I may give you knowledge.
ili nikupe maarifa,
Jinsi ya kufanya hiki unachokiomba.
how to do that which you're praying for.
Tumalizie hapo.
Mstari wa 22.
Yes.
Akaniagiza akaongea nami akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mstari wa 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Aha.
Basi itafakari, unapendwa sana.
Maana wewe na wanadamu
No.
unapendwa, meaning the next dimension of this thing, you must be loved by God.
Sana. Inamaanisha kiwango kinachofuata cha hii kitu inabidi upendwe na Mungu.
Look at your neighbor, say, neighbor, I am the son of the beloved.
I am the son of the beloved.
I am also loved by God.
I am also loved by God.
Hupendi hiyo. Huwezi ukapenda. This one you cannot like.
Hii huwezi ukaipenda.
He said, the next reason, sir.
Akasema sababu inayofuata.
Guys, listen. This is Gabriel.
Huyu ni Gabriel
Huyu ni malaika. Anamwambia mwanadamu kwa sababu wewe, unajua brother, nikwambia ukweli.
telling a human being, because you, let me tell you the truth, you are loved.
Yaani wewe unapendwa mwanangu sana.
Unapendwa a lot.
That means viwango vya upendo wa Mungu kwetu vinatofautiana.
It means the dimensions of God's love to us differs.
Ndio maana nikakufundisha nikakwambia Daudi alikosea sana.
That is why I told you that David, he made a lot of mistakes.
Akamuua. David killed a man, took the wife,
Daudi alimuua mtu, akamchukua mke wake
broad daylight.
mchana kweupe.
The entire Jerusalem knew. The entire Israel knew.
Yerusalemu yote ilijua, Israeli yote ilijua,
And the pain of God
na maumivu ya Mungu akumgusa Daudi, akagusa watoto.
never touched David. He touched his children. And that's when we see the baby died.
Na ndipo tunaona mtoto alikufa.
Then we see Absalom and his brothers are fighting and they kill each other.
Alafu tunaona Absalom na ndugu zake wanapigana na kuuana.
We are seeing later, we are seeing a lot of commotion in the family of David.
Baadaye tunaona fujo nyingi kwenye familia ya Daudi.
But the covenant of God and David remained.
Lakini agano la Daudi na Mungu likabaki.
David, a man after my own heart. David, I will not touch you.
Daudi sitakugusa.
And angalia sasa Mungu alivyokuwa hatari. Akasema huyo huyo mtoto tena mtae sana Bathsheba, I will make him a great king.
The same child that you're going to, kwa sababu tunakupenda sana.
Just because I love you so much. Daniel chapter number 10.
Fungua kitabu cha Danieli mlango wa 10.
Read for me from verse 2.
Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa pili.
And then we enter in prayers.
Daniel chapter number 10 verse 2. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Yes. Yes. Yes.
Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viunoni mwake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi.
Yes. Uh-huh. Yes.
Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Yes.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu,
Nami Daniel nikaona maono haya.
peke yangu,
Key that is very important. Uh-huh.
maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Because the people that were with me, they did not perceive that vision. Uh-huh.
Nami, alright. Nami, mstari wa 7.
Mstari wa ngapi? Yes.
Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa.
wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Yes.
Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu yoyote.
Yes.
Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi.
Yes. Yes.
Na tazama, mkono wangu mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, upendwaye sana, upendwaye sana.
Mtu he's insisting. Mtu pendaye sana.
Anasisitiza. Yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Maana kwako nimetumwa.
Nimetumwa sasa.
Now you come to realize that the vision number one, alimuona Daniel, alimuona Gabriel wapi?
Kwenye njozi, kwenye ndoto.
Yule mtu Gabriel.
Gabriel.
Vision number two, Gabriel anamtokea bado kama mtu. Vision number three,
Maono namba 3.
Gabriel is appearing in his full glory.
Gabrieli anatokea kwenye utukufu wake wote.
He is not coming like a man.
Haji kama mtu tu.
Soma hapo vizuri, rudi juu kidogo anapokuambia nikamwona mtu ambaye anawaka macho yake sijui ni. He is not, the angel now came as an angel.
Malaika akaja kama malaika kweli.
Because now Daniel, you can stand.
Maana sasa Danieli, wala unaweza kusimama.
Unaweza ukasimama. Lakini kumbe Daniel bado akazimia.
You can stand.
Kuna sehemu akasema nikapata usingizi. Anamaanisha wana Mungu nilizimia.
He means I fainted.
It's just that mwandishi alikuwa hajui neno ni kuzimia.
Kabisa.
How do you sleep when people are talking to you? An angel is talking to you. How is that possible? The man fainted. When he saw that, he became weak.